Sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya na mimi kuchangia au kutoa mawazo yangu kwenye hoja za kamati zilizowasilisha ripoti zao za mwaka leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka kamati ya sheria ndogo. Kwa hiyo kwa sababu zilizoko mezani ni taarifa za mwaka za kamati mbili, naomba mchango wangu niuelekeze kwenye kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu na mamlaka ya kutunga sheria za nchi hii ni mamlaka ya Bunge. Hii ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ibara ya 4 ikisomwa sambamba na ibara ya 64 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na marekebisho yake yote. Kwa hiyo mamlaka yote ya kutunga sheria za nchi hii yapo kwenye chombo hichi ambacho sisi tunakitumikia cha Bunge. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba hiyo hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikatoa mamlaka ya kukasimu madaraka hayo kwa Bunge, kwa vyombo visivyokuwa Bunge, ili visaidie Bunge kutengeneza sheria kwa ajili ya kuleta mustakabali mzuri wa maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Hiyo ipo kwenye ibara ya 97 ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa utaratibu unatolewa kwenye sheria za nchi sasa, principal laws, ambapo kwenye sheria ya tafsiri ya sheria Cap 1 kwenye kifungu cha 37 na 38 kinatoa utaratibu vipi vyombo visivyokuwa Bunge vitatunga sheria na zitapita kwenye utaratibu gani. Kutungwa kwa utaratibu uliopo sasa wa sheria zetu ni kwamba zinaingia mtaani na zinaanza kutumika baada ya kupata sahihi za waliopewa mamlaka ya kutunga sheria, aidha mawaziri au wakurugenzi, kwa zile sheria zinazotoka kwenye taasisi. Na baada ya kutangazwa kwenye gazeti rasmi la serikali, sheria hizo zinaanza kufanya kazi hizo, wakati sheria hizo zikiwa zimeshaingia mtaani na zinafanya kazi. Sasa sisi tunatekeleza wajibu wetu wa kisheria wa kuzisimamia na kuzipitia sheria hizo ili kuona kwamba tuliowakasimu madaraka hayo hawayavunji, hawayatumii wanavyotaka wao. Huo ndio wajibu wetu namba moja. Kwa hiyo zinavyokuja mbele yetu sisi tunazipitia, halafu tunatoa mapendekezo yetu na marekebisho kwa hizo taasisi zilizotunga kanuni hizo, kwamba tunapoona sheria hizo zimevunja aidha katiba au sheria mama au haziendani na uhalisia, tunawaambia nendeni karekebisheni au nendeni kafuteni hii mweke hii. Sasa kumezuka tabia ambayo sio nzuri kidogo, mwenyekiti, na ni lazima kama bunge tuikemee. Maazimio ya bunge kwa serikali ya kurekebisha baadhi ya kanuni tunazoambia hayarekebishwi. Hilo ni jambo baya sana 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 sana. Kama taasisi hatutakiwi tuliache hata siku moja, tuwaachie serikali wasirekebishe marekebisho tunayowapa aidha kamati au bunge zima linapofanya maazimio baada ya kamati kuleta taarifa yake ndani ya bunge. Yako maeneo tumeyabaini kwamba toka kikao cha bunge la 5, la 6, la 7 mpaka leo bunge la 10 hayajarekebishwa na bado yako mtaani na yanaumiza watu. Kuna kanuni hazifai kabisa hata kuziona, ziko mtaani na zinaumiza watu, kwa sababu hizi kanuni tunazozipitia ndio maisha ya watu ya kila siku huko mtaani na wananchi wetu. Kwa hiyo sisi tunaposema zikarekebishwe, kunapita zaidi ya miezi 6, 7, 8 hakujarekebishwa. Hivi tunategemea nini? Ni kanuni zinaendelea kuumiza watu. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nitoe mfano mmoja. COSOTA walituletea kanuni moja hivi, walikuwa na kanuni yao inayoitwa Copyright and Neighboring Rights Regulation GN namba 137. Kwenye kanuni yao hiyo COSOTA walikuwa wana kipengele Kwenye kanuni ya 3, kanuni ndogo ya pili na ya 3, ya kwamba mikataba yote ya wasanii wa nchi hii, mikataba yote ya wasanii wa nchi hii wanayoingia aidha na taasisi au na mapromota au na mtu yoyote, lazima mikataba hiyo ipite COSOTA. Sasa walivyokuja kwenye kanuni tukauliza, mnataka kutibu nini? Mbona kama vile sheria inaenda shindwa kutekelezeka? Unataka msanii aliyeko Geita vijijini achukue mkataba wakati Geita hakuna hata ofisi ya COSOTA, aulete Dar es Salaam ili wewe uje uipitie, we nani? Mnataka kutibu nini? Wakatuambia malalamiko yamekuwa mengi sana ya wasanii kuwa wanadhulumiwa kwenye mikataba, hawajui, wanasaini mikataba wakiwa hawavijui vipengele. Kwa hiyo sisi tunataka tuwasimamie wasanii, lakini behind wameweka kila mkataba watakaoupitia watachaji 1% ya value ya mkataba huo iende COSOTA ili wao wapate hiyo nafasi ya kupitia. Tukasema hii sio sahihi. Msanii akiona ipo haja ya kwamba mkataba wake na atadhulumiwa, atatafuta mwanasheria. Na kama nyinyi COSOTA kama taasisi ya serikali mnataka kusimamia, msiweke ulazima, anayetaka aje, lakini sio lazima. Kuna wengine wameshatoka huko wana washeria wao binafsi, unamlazimishaje aje? Lazima aje COSOTA? Kwa hiyo toka mkutano wa 5, mheshimiwa, jambo hilo halijarekebishwa hadi leo, lipo hivyo na linaendelea kuumiza wasanii wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria tukishasema, tukishatoa maazimio, kuna tatizo jingine la kukaa muda mrefu sana kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Zinakaa kwa muda mrefu zikisubiri uhakiki au zikisubiri zipate GNs. Ziko sheria za toka mkutano wa 6 na wa 7, mheshimiwa, mpaka leo wakija wakileta serikali, wakija kwa kamati yetu tukiwauliza mmefikia wapi kwenye kurekebisha yale mlioambiwa mrekebishe na bunge, wanakwambia sheria sisi tusharekebisha, zishapata saini ya waziri, lakini hadi leo ziko kwa mwanasheria mkuu hazijapata GN au nyingine zinasubiri uhakiki. Sio jambo sahihi. Sio sahihi hata kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Zipo kanuni, mheshimiwa, za halmashauri ndogo ya hifadhi ya mazingira ya Itigi. Kanuni hizi kwa mfano zilikuja na mapendekezo, walileta kwenye kanuni kwamba mtu yoyote anayekaa kwenye halmashauri ya Itigi anayetaka kufuga atafuga kwa idadi ambayo halmashauri itamwambia afuge. Kwa hiyo walivyoleta kwenye kanuni, kwenye sheria yetu tukamwambia hii sio sahihi, haiwezekani kuwa hivi. Kwa nini halmashauri impangie mtu mifugo? Hata kama mnataka kucontrol mazingira, lakini mnaweza kuweka kwenye kanuni idadi ya mifugo mnayotaka, lakini sio maamuzi ya mkurugenzi au ya mtu yeyote kwenye halmashauri kwenda kusema haya sasa wewe ng'ombe fuga 50, wewe utafuga 30, wewe kuku fuga, sio sahihi. Kwa hiyo tukawaambia kwamba nendeni karekebisheni. Mpaka wamekuja kwenye kamati bunge hili, mheshimiwa, tunauliza mmefikia wapi? Wanasema sisi tumesha sign marekebisho, rasimu ya marekebisho, lakini hadi sasa rasimu hiyo, mheshimiwa mwenyekiti, iko kwa mwanasheria mkuu, haijapata GN number. Sasa ni jambo ambalo linaendelea kuwaumiza wananchi wetu, mheshimiwa. Mifano ipo mingi sana, kwa sababu kunakuja kanuni nyingi nyingi ambazo kanuni nyingine ni hazitekelezeki, kanuni nyingine ni wanaleta masharti ambayo yamepitwa na wakati. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tuchukue hatua kama bunge, mheshimiwa. Bunge, kamati ikishamaliza kufanya kazi yake na taarifa yake ikisomwa ndani ya bunge, bunge linatoa maazimio ya jambo hilo likarekebishwe, likafanywe. Sasa wewe unakuja kwenye kamati kuja kunegotiate maazimio ya bunge, wewe nani? Bunge likishasema nenda karekebisha, tukatwambia sisi tulivyoona hii ilikuwa sio sahihi. Watu wabunge wote hawa 396 jambo hilo baada ya kuliazimia wameliona sio sahihi. Nyie watu wawili tu wa wizara mkalione sahihi kweli jamani?
Asante sana Mheshimiwa Ramadhan, muda wako umeisha.
Kwa hiyo naunga mkono hoja mheshimiwa mwenyekiti wa taarifa zote mbili. Asante sana.
Asante sana.